Ni kuhusu malalamiko yetu na rufaa zetu za kimaadili. Tuliwaambia kikao kilichopita kwamba tunayo malalamiko ya kimaadili ambayo tumeyapeleka kwenye kamati ya maadili ya usimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Ukonga. Malalamiko yenyewe ilikuwa ni kashfa na maneno ya matusi ambayo Livingstone Lusinde, mbunge wa Mtera, aliyatoa kwenye mkutano wa uzinduzi kwenye eneo la Kivule siku ya tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu, akisema mwenyekiti wetu wa mkoa wa Ilala Makongoro Mahanga kwamba ni mzinzi na kwamba anatembea na wake za watu. Maneno ambayo hana ushahidi naye, maneno ambayo ni kashfa, maneno ambayo yanakataliwa kwenye kanuni za maadili, maneno ambayo yanashusha hadhi ya mtu kwenye jamii na yanakatazwa kwa mujibu wa sheria. Tumepeleka hayo malalamiko toka tarehe 2. Aliyasema tarehe 1, tukayapeleka tarehe 2, leo ni tarehe 10. Kwa mujibu wa sheria inatakiwa malalamiko yakipelekwa yashughulikiwe ndani ya masaa 48. Lakini kila wanapoita hicho kikao kinaahirishwa. Kwa vimeshaitwa vikao vitatu vinaahirishwa, hayo mambo hayajadiliwi, na tunaendelea kufika karibu na mwisho wa kampeni. Inaonekana wanakwepa kujadili hilo jambo ili CCM iadhibiwe kwa mambo ambayo wamesema kwenye mkutano. Lalamiko lenyewe lipi? Tuliwaambia hapa kwamba mgombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi Mwita Waitara anahamasisha mauaji. Ameandika kwenye mtandao wa WhatsApp wa kundi linaitwa Muungano au Umoja wa Wanamala, ameandika akishawishi kabila la Wailegi wanayekaa kwenye jimbo la Ukonga ambayo ni kabila yake mwenyewe kwamba wanoe mapanga yao ili wafu wazikwe kwenye uchaguzi huu. Jambo baya sana kuliko yote. Walipokwenda kwenye kikao wakasema sisi ndo tuthibitishe kupitia tikila kwamba ile namba ni ya Waitara. Ile namba Waitara ndio namba aliyetumia kwenye fomu zake za kugombea ubunge. Kwa isingekuwa na shaka yoyote kwamba namba ya kwake. So ndio namba aliyoandika kwenye fomu zake na ndio namba ameitumia. Kwa hiyo namba haiwezekani msimamizi wa uchaguzi akawa na mashaka kwamba ni namba ya Waitara. Lakini cha pili wanasema hayo maneno yaliandikwa Kikuria. Kwa tutafute mkalimani sisi atakaye tafsiri. Sisi mambo hayo tukakata rufaa kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tulikata rufaa toka tarehe 3 mwezi wa 9. Leo ni tarehe 10. Siku 7 zimepita. Kanuni inataka mambo hayo yashughulikiwe ndani ya masaa 48. Hayo mambo hayajashughulikiwa. Tunajiuliza kwa nini? Kama rufaa yetu haina tija, haina mashiko, watuambie basi haina mashiko. Sasa sisi tukisema hivi siku zote mimi nasema, tukisema hivi watu wanadhani tunalalamika. Sisi ni chama cha demokrasia, hatulalamiki. Tunaeleza mambo yalivyo. Tunaeleza mambo yalivyo ili Watanzania wenye nchi yao wawe wanajua kwamba haya mambo yapo na yako namna hivyo. Hatusemi kwa sababu ni woga. Hatusemi kwa sababu nataka kulalamika. Tunasema kwa sababu tunataka Watanzania wajue kinachoendelea. Wajue. Watanzania wakijua kinachoendelea wana uwezo wa kufanya maamuzi, kwa sababu maamuzi ni yao kwa mujibu wa ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maamuzi ni yao,